Ehe binti, vipi kunipiga kipushi halafu hujaniomba msamaha?
Mimi nilighafilika tu, nisamehe.
Sawa, ulighafilika, ilibidi usimame na uniombe msamaha.
Ningewezaje kukuomba msamaha hali ya kuwa nilikotoka nilikuwa nishachanganyikiwa?
Ulipotoka umechanganyikiwa, nini kimekukuta?
Wewe acha tu mdogo wangu, kilichonikuta sitamani hata kuhadisia.
Naomba uniambie ni nini hicho?
Nilikuwa chooni nikavaa chupi yangu vizuri tu. Baada ya muda nikawa mtaani, ghafla nikajikuta mwepesi, kujiangalia sina chupi. Baada ya muda nakutana na mganga, akanionyesha chupi yangu. Mi nikawa najiuliza hiyo chupi yangu atakuwa ameitoa wapi?
We binti, utasumbuka sana katika hichi kijiji kwa sababu ya ujeuri wako. Njoo chukua chupi yako hii hapa.
Wewe, chupi yangu umepata wapi?
Usiniulize maswali, njoo chukua.
Hapana. Nikaogopa, nikakimbia. Ndio kisa cha kuja kukupamia wewe. Samahani tu.
Aha, bila shaka wewe hujavaa shanga na wala hujachinja sehemu zako za siri.
Ndiyo.
Sasa wewe si ujinga wako. Bila shaka hapa kijijini una mwenyeji, na huyo mwenyeji wako atakuwa amekwambia mila na masharti ya kijiji chetu, ndivyo au sivyo?
Mwenyeji ni naye, ni dada yangu, na aliniambia pia masharti ya hicho kijiji, lakini mimi sikuyasikiliza. Ndo baada ya muda yakatokea haya.
Basi ni ujinga wako, acha tu yakukute. Nafikiri mpaka sasa umeshajifunza kwa hicho kilichokukuta, na una bahati. Pale ungesimama ningekuchamba mpaka ungejiona una nuksi. Kwa hiyo nachokushauri uende ukachanje pia na uveshwe shanga, hiyo ndio itakuwa usalama wako.
Nyeto, tabia uliyoifanya mimi sijaipenda. Umemvulisha chupi shemeji yangu na kumpa taharuki. Kwa nini umefanya hivyo?
Lengo kumfunza yule binti. Yule binti hana sikio la kusikia, yaani akiambiwa anapuuzia.
Sawa, lakini huoni kama umempa taharuki asiyoitarajia?
Ajifunze tu, hamna taharuki yoyote hapo. Kwa nini hujamwambia shemeji yako kwamba angetakiwa kuja kuchanjwa sehemu zake za siri na kuvishwa shanga?
Hilo sio jukumu langu, ni jukumu la dadake.
Alafu mimi sikumvua yule binti chupi. Yule mchawi gorila ndo aliichukua ile chupi kwa binti. Mimi nilichokifanya, nilichukua ile chupi kwa mazingira ya kutatanisha ili kumwahi gorila asiifanyie mambo yake, na lengo langu kuichukua ile chupi kumpelekea yule binti, lakini yeye aliogopa. Yaani yeye alihisi kwamba mimi ni mtu mbaya kwake, ndio maana alinikimbia.
Vizuri. Hebu utumie uganga wako katika kufanya vitu vyema, lakini pia huyo gorila tusije tukalaumiana hapa. Kila mmoja akitaka kuonyesha alichonacho, kiukweli kabisa tutatesa watu ambao Hawana hata hatia. Naomba hazina ya shemeji yangu. Jukumu la kumchanja sehemu za siri litakuwa la kwangu mwenyewe. Shemeji, hii shanga inakuhusu wewe. Unatakiwa ivae bila kuleta maneno. Jaribu kufuata mila na desturi zetu za kwenye hichi kijiji cha Mpata Sote. Tukio la wewe kuondolewa nguo yako ya ndani bila kujijua limetokea kwa kukosa kinga ya namna hii na kuchanjwa sehemu zako za siri. Baada ya tukio la kuvaa hii shanga, unatakiwa uchanjwe sehemu zako za siri, na anayetakiwa kufanya hivyo ni mimi, ndo natakiwa kukuchanja wewe sehemu zako za siri.
Hapana, siwezi kuchanjwa na yeye sehemu zangu za siri, labda dada.
Dada yako hana mamlaka kukufanyia hivyo.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Kama dada atanichanja cha sehemu za siri, hapo sawa, lakini wewe siwezi kulizika. Unataka uone nini kwa shemeji yako?
Acha ubishi. Ubishi wako ndio uliofanya uondolewe nguo yako ya ndani bila kujijua. Ikitokea umefanyiwa hivyo tena, yapo mengi atakayokukuta. Utazalilika shemeji. Kubali kuchanjwa na mimi.
Kumbe wewe msungo eh? Yaani ujanja wote unaokuona wewe, kumbe msungo. Yaani hujachanjwa chini na wala shanga hujavaa. Yaani katika kijiji chetu hichi, mila na desturi zetu, lazima uchanjwe, lazima uvae shanga. Si mtoto, si mtu mzima, si mwanaume. Yaani mtoto yule akizaliwa tu ile ng'aa, akifisha miezi hiyo miwili lazima achanjwe avae shanga. Nashangaa wewe mwenzetu unakataa. Ah, ndio maana ulichukuliwa chupi. Leo udugu wangu wewe hatari. Na una bahati sana hiyo chupi umeipata. Yaani una bahati sana. Yaani usingeipata hiyo chupi, yaani ungejuta wewe. Yaani kila mnyama wa humu kijijini angekulala, si ng'ombe wa kiume, si mbuzi, si kondoo, wala sio kuku. Yaani ungelala na kila mnyama. Yaani usingelala na mwanaume hata mmoja, wangekuona nuksi. Ah, udugu wangu. Na nimekuona na shemeji yako mmesimama mnapeana shanga. Na afadhali shemeji yako kakufanyia vizuri kukutafutia hiyo shanga. Na kuomba ukitoka hapa nenda kachanje na ukavae hiyo shanga. Unataka kufa eh? Unataka kufa? Eh? Wewe mtumbilie macho hivyo hivyo. Ila kitu ninachosema mimi, ipo siku utanifuata, utanipigia magoti kutoka hapa mpaka kule. Utaniambia kweli dada uliniambia. Udugu wangu mimi nakufaa tu hapa. Usinione naongea sana na maneno sana. Yaani usipoenda kuchanja huko sehemu za siri na kuvaa hizo shanga, tusionane wabaya kijijini. Sina ugomvi na wewe wala sina ubaya na wewe. Yakikufaa utayachukua utayafanyia kazi. Kama hayatokufaa, hapa tuliposimama kwenye mti utaacha hapa hapa. Kwanza mimi sina shida sana. Mwenzako nishajikamilisha, ndio maana unaniona nipo gado. Sio unanielewa mtoto wa kike? Eh? Na ukafanyie kazi, ukavae shanga na ukachanje huko sehemu za siri. Acha ukaidi binti wewe. Binti mzuri wa maana, una akili timamu, kumbe zilo. Yaani kwanza unanitia hadi kichefuchefu. Tu, niondoke zangu mie.
Dada, shemeji amenipa hii shanga. Ameniambia natakiwa nivae kiunoni na pia nichanje sehemu za siri. Lakini kuhusu kunichanja nataka nichanje yeye. Lakini mimi nimemkatalia. Kwani dada, ina ulazima mpaka mimi nichanjwe?
Ndiyo, ni lazima uchanje sehemu za siri. Hizo ni mila na desturi zetu hapa kijijini. Hasa kwani mkatae shemeji yako kuchanja?
Ni kawaida? Hapana, mimi siwezi kuchanjwa sehemu za siri na yeye. Yaani ni bora nikachanjwa na mwanaume yoyote, lakini sio yeye. Dada, yule ni shemeji yangu na hawezi kuniona utupu wangu mimi. Yaani ni bora akanichanja mtu mwingine yoyote kuliko kunichanja sehemu za siri shemeji yangu. Hiyo kitu hapana, mimi siwezi kwa kweli.
Sawa, kama hautaki siwezi kukulazimisha, ila kwa mwanaume yoyote anaweza akakutamani mdogo wangu, bora shemeji yako au mganga Nyeto akuchanje.
Kwa hiyo dada, umeona mwanaume yoyote tu atanitamani mimi. Vipi hujafikiria kuhusu shemeji? Hawezi kunitamani mimi?
Yule ni shemeji yako, hawezi kukutamani. Anajua ni shemeji yake mdogo wangu mimi, na yule ni mume wangu mimi, kwa hiyo hawezi kukutamani mdogo wangu.
Hivi dada, unajua mimi uko chini nilivyo? Ni bora akanichanja huyo mganga Nyeto.
Binti mzembe sana, na ndio maana hajaweza kuipata shanga yako mpaka sasa hivi.
Ni kweli mganga, sijafanikiwa kuipata ile shanga na ndio maana nimeomba kukutana na wewe hapa ili uweze kunisaidia.
Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Shanga yako anayo mchawi hatari sana.
Huyo mtu hatari ni nani mganga?
Ni mchawi Gorila, na kama unavyojua Gorila hana roho nzuri hata robo. Muda wowote ana uwezo wa kufanya kitu kibaya kupitia shanga yako.
Mchawi Gorila? Sasa hii ya nini? Naomba unisaidie mganga, napitia mateso makubwa sana katika hiki kijiji cha Mpatasote. Nisaidie.
Na ili kuipata ni lazima nikupe masharti.
Masharti gani hayo mganga?
Sharti lenyewe, katafute konokono, muingize kwenye sehemu zako za siri, kisha huo uchafu utakaotoka naomba uniletee mimi ili nikufanyie kazi yako tuipate shanga.
Sawa mganga, nitafanya ulivyoniagiza. Nateseka sana.
Kwa kweli mpenzi wangu, mimi nishachoshwa na haya masharti ya hichi kijiji, kwa sababu kila siku ni misukosuko. Juzi tu hapo limetokea tatizo la mimi kupotelewa chupi yangu kwenye mwili wangu bila mimi kujijua, na sasa nimetoka kupewa shanga na shemeji yangu, na ameniambia pia natakiwa kuchanja chale sehemu za siri, na hilo jukumu amesema yeye anataka kulifanya, lakini mimi nimekataa.
Mpenzi wangu, na kwa nini ukatae? Na wakati ni lazima ufate masharti yaliyopangwa katika hiki kijiji. Jambo lolote ambalo linafanywa na watu wengi katika hiki kijiji, basi ujue lina maana. Kwa hiyo hata wewe ni lazima ufanye kwa ajili ya usalama wako. Mi pia nakupenda sana, kwa hiyo lazima nikusisitize juu ya jambo hilo kulifanya tena mapema sana. Huo ndo usalama wako mpenzi wangu. Alafu nikuulize, hivi umeshaongea na dada yako kuhusiana na mahusiano yetu?
Hapana, sijazungumza naye.
Kwa nini sasa hujafanya hivyo mpaka sasa mpenzi wangu? Kwa sababu ni matarajio yangu kuliona hilo jambo linaenda kutimia mapema sana.
Kwa sababu hapo nyuma matatizo mengi sana yametokea, yaani mpaka naogopa kumwambia dada kuhusu mahusiano yetu.
Nisikilize nikwambie, kwa sasa hakuna muda tena wa kupoteza. Kama kuna kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwa wakati huu, basi kisilaziwe damu, kifanyike haraka sana, kwa sababu kwa sasa nimechoka maisha ya kuviziana. Nahitaji nikuchukue jumla jumla ili tuishi maisha ya halali.
Sawa mpenzi wangu, mi nimekuelewa. Nitazungumza na dada, maana hata mimi mwenyewe nimechoka kufanya mapenzi kichakani, kwa sababu ile juzi niliwashwa, alafu wewe hata hukujali, ulijali tu jambo lako. Sasa nacheka nini?
Mdogo wangu ameniambia umempa shanga, ila bado ana mashaka na kuchanjwa na wewe.
Ni kweli nilimpa shanga na kumshauri achanjwe sehemu za siri, na mimi mwenyewe ndo nilimwambia kwamba Jukumu la kumchanja sehemu za siri litoke kwangu. Hakuonekana kuwa amefurahia kauli yangu. Aliniambia kwamba hayupo tayari kuchanjwa na mimi. Badala yake atafute mtu yoyote mwingine ambaye anaweza kumfanyia hilo jambo. Sasa nikuulize, baada ya wewe kuzungumza naye, mmekubaliana nini?
Mimi nimezungumza naye, yeye hataki kuchanjwa na wewe, labda mganga Nyeto. Mimi nikamwambia sawa, sio mbaya. Nikamwambia pia kuna wanaume wengine wanaweza kukuchanja, lakini angalia wasikutamani.
Kwani mke wangu, imani ya shemeji yangu ni kwamba anaamini mimi nitakapomchanja naweza kumtamani kwa kushirikiana naye, labda kutaka kufanya naye tendo, au yeye wazo lake liko wapi?
Mimi sijui, lakini kwa ninavyoona naona hiyo ni shemeji yake mume wangu mimi, alafu kamchanja sehemu za siri. Naona haiko sawa kabisa kwa upande wake, na ndio maana hataki wewe umchanje.
Basi hakuna shida, muhimu wewe kumsisitiza tu ayafanye yote yanayohitajika, kwa sababu itamsaidia sana kumlinda. Kijiji chetu cha Mpatasote kina mambo mengi sana na machache ameweza kuyaona kwa macho yake. Kama itatokea amekubali kuchanjwa, basi mimi nikuombe asichanjwe na mwanaume yoyote zaidi ya mganga Nyeto, kwa sababu mganga Nyeto hana madhara. Imefikia wakati mpaka tunahisi kama haifanyi kazi vile.
Sawa, mimi nitamshauri asichanjwe na mwanaume yoyote zaidi ya mganga Nyeto. Lakini pia usimseme vibaya mganga Nyeto kwamba haifanyi kazi. Huenda upo vile kwa ajili ya kazi yake.
Msisitize mdogo wako asije kupuuzia. Ile shanga niliyompa asiende kuitelekeza sehemu yoyote zaidi ya kuivaa tena kwenye kiuno chake, na achanjwe haraka sana. Tofauti na hivyo, shida atakayopata yeye itatuhusu sisi, kama ambavyo ilitokea mara ya kwanza kuchukuliwa chupa yake katika mazingira ya kutatanisha. Ulianza kutaharuki mpaka ulipoenda kuomba katika ule mti. Sasa mimi sipendi matatizo.
Sawa, mimi nitamwambia na imani tu atanielewa.
Dada, mimi kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Sitaki mambo chochote kile, sawa? Swala la kuchanjwa lazima uchanjwe. Hilo halipingiki. Tumeshakubaliana mimi na wewe. Lazima uchanjwe.
Hapana dada, sio jambo hilo.
Jambo gani?
Kuna mwanaume.
Kuna mwanaume? Mwanaume kafanyaje?
Huyu mwanaume amesema.
Aisha!